Ujumbe wa neno la Mungu tunaupata katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na tabibu mwinjilisti Luka. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na tabibu mwinjilisti Luka, mlango ule wa 17 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 19. Mahali hapo pameandikwa: Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, guka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi je? Hakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hili ndilo neno la Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Niombe kibali chenu nitakapokuwa naendelea na nitakayoendelea nayo, niende eneo lile pale, inawezekana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya moyo wa shukurani kwa Mungu. Somo ambalo tumelisoma ni habari ambazo kwamba Yesu awaponya wenye ukoma 10. Asubuhi wakati tunatoka tu pale nyumbani, nikawa nasikiliza wimbo. Kuna kwaya sijajua ni kwaya wapi wameimba, lakini kuna kwaya moja imeimba, sielewi ni ya wapi. Wanarudi kumshukuru Mungu baada ya kutendewa waliotendewa. Sijajua ni kumbe sijui, mimi siwajui ni wa wapi. Lakini nimesikia wimbo kwenye kwaya moja, sijajua ni kwaya ipi, juu ya wale wakoma wanne ambao kishindo chao kilitikisa, na kilipotikisa ambao walikuwa kambini maaskari walikimbia, na wao wakamshukuru Mungu. Lakini Zaburi ambayo tumeisoma inazungumza namna ya kumshukuru Mungu. Na somo tuliosoma la Naamani kule, pamoja na alifanya ubishi kiasi, lakini baadaye akamshukuru Mungu. Kwa hiyo leo tutashirikishana juu ya moyo wa shukurani kwa Mungu. Na kwa maneno mengi ama kwa maneno machache, Mungu atupe neema ya kuthamini msaada wa Mungu na msaada wa watu wengine. Mungu atupe neema ya kutambua, ya kuthamini, ya kuheshimu msaada wa Mungu na msaada wa watu wengine. Pamoja na nguvu na uwezo ulionao, lakini iko nguvu ya watu wengine ambao wamekufanya uwe vile ulivyo. Hayuko mtu ambaye yuko vile alivyo, yuko kivyake vyake tu. Kila mmoja yuko vile alivyo, wako watu waliomfikisha alipofika. Tumezungumza habari za wakoma. Nichukue nukuu moja, ilikuwa tarehe 27 Januari 2019, ilikuwa ni Jumapili. Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambaye ni mbunge, alisema ukoma sio ugonjwa wa urithi wala wa kulogwa. Na haya aliyasema akiwa Nunge, na aliyasema haya katika hali ya maadhimisho ya ugonjwa wa ukoma duniani. Lakini pia akawa anakaza, na alipokuwa anawasalimia ikawa ni ishara ya kutokomeza ubaguzi na kuwanyanyapaa na chuki waathirika wote wa ugonjwa wa ukoma. Ninafarijika ninaposoma Yohana 3:16. Mahali hapo pana ujumbe unaosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini nafarijika? Ninafarijika kwa sababu Mungu ana upendo kwa watu wote. Hilo linanifariji. Sikuishia hapo. Ninafarijika na neno la Mungu ninaposoma ile Mathayo 11:27, 28. Yesu anajitambulisha akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ana mamlaka yote Yesu. Na ndiposa anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mwaliko huu ni mwaliko ambao hauna ubaguzi. Anawaalika watu wote. Na kama kule tunasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila mtu amwaminie, awe mjane, awe yatima, awe ameoa, awe hajaolewa, awe amejenga nyumba, awe anaishi nyumba ya kupanga, awe ameajiriwa, awe amejiajiri, Mungu anampenda. Lakini si hivyo, mtu awaye yeyote awapo na changamoto iwayo yeyote, yeye mwenye mamlaka yote. Wako watu wana mamlaka, kama ni mkuu wa mkoa ana mipaka ya mamlaka yake, na kama ni mkuu wa nchi ana mipaka ya mamlaka yake. Lakini Yesu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani na kuzimu anasema, wenye changamoto ziwazo zozote, njoni kwangu ninyi nyote. Hajabagua ana ugonjwa wa aina gani, Hata kama ana ugonjwa ambao jamii inamnyanyapaa, jamii inamtenga, jamii inambagua, jamii imemsahau, hata kama mtu yuko vile alivyo na watu yamkini hawajui mtu yupo, lakini Yesu, liko neno la faraja, liko neno la kicheko kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiamua kubaki na huo mzigo ni wewe umeamua, lakini mwaliko wa Yesu, yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote. Katika habari hii tuliyoisoma, tunawaona wenye ukoma ambao ni 10, ambao wako wa aina mbili, Wayahudi na Wasamaria. Yako mambo ambayo watu wanaweza wakatengana, lakini katikati ya kutengana yako mambo yanayotuweka pamoja. Na wewe ni shahidi, hata tunakozikwa tunazikwa eneo moja. Unaweza ukajikuta, unaweza ukazikwa karibu na kibaka, hata kama humtaki kibaka, lakini siku ukifa kaburi lako utajikuta uko jirani na kibaka. Hata kama hutaki, lakini utakuta hata aliyekuchomolea, siku ikija utajikuta huyo ni jirani yako. Waweza kuchagua rafiki, lakini jirani huwezi kuchagua. Huyu ni Yesu ambaye anakaribisha wote. Na hawa wakoma ambao Myahudi na Msamaria walikuwa hawatengamani, hawakai pamoja, lakini walipokuwa na changamoto ambao ni ukoma na jamii imewanyanyapaa, lakini walipoona uko mwaliko kwa Yesu ambaye anawaalika wote, na walipojua majibu yako kwa Yesu, hata kama jamii haina majibu, walienda kwa Yesu aliye na majibu, pamoja na utofauti walio nao, lakini ule utofauti haukuwazuia, maana walienda kwa yule aliye na majibu ya mahitaji yao ambaye ni Yesu. Na alipomwona Yesu, maana walikuwa na habari zake, walipomuona wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Ninampenda Yesu. Aliwapa nafasi ya kuwasikiliza. Mlio na nafasi, wapeni watu kuwasikiliza. Wasikilizeni watu, na si kuwasikiliza tu, watendeeni yale ambayo wanahitaji, maana yako chini ya miguu yenu, maana yako chini ya mamlaka yenu. Yesu aliwasikiliza, na alipowasikiliza akawatendea yale ambayo wanayahitaji, maana alijua yako chini ya maelekezo yake, ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kusikilizwa, mara kadhaa nimesema hakuna kitu kibaya kutosikilizwa. Afadhali mtu akusikilize, aone anaongea na mtu hata asipotimiza ambao ulikuwa unahitaji, lakini akionesha moyo wa kwamba ninaongea na mtu, hata atakapokujibu kwamba hutatendewa, lakini kwa kuwa umesikilizwa utaondoka na amani, maana umesikilizwa. Yesu akawasikiliza. Ni watu ambao wamenyanyapaliwa. Pamoja na kusikilizwa, akawapa maelekezo. Mungu atupe neema kuheshimu maelekezo tunayopewa mahala popote, iwe ni nyumbani, iwe mahala pa kazi, iwe barabarani, iwe kwenye gari, popote uwapo, Mungu atupe neema kuheshimu maelekezo. Uwe ni mwanafunzi, uwe ni mtu umejiajiri, Mungu atupe neema kuheshimu maelekezo. Akawaelekeza, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Manake ilikuwako taratibu, hawa watu wenye ukoma, na ukoma ambao ni ugonjwa wa ngozi, ambao na ukiona wenye ukoma Uti ameungua, vidole vimekatika, pua imebadilika, masikio na mfumo wa ufahamu na mfumo wa uono aoni sawasawa, maana imeharibu mishipa ya fahamu. Kwa ni mtu ambaye hata kama kuna vikao vya harusi, hata kama kuna vikao viwavyo vyovyote vya kujadili kitchen party, vya kujadili mchango wa ujenzi, vya kujadili msiba, haonekani kama pana mtu, hashirikishwi. Tukulira na bumi. Maana yake wameisha mdiriti, hawezi kushirikishwa, maana amenyanyapaliwa. Lakini kwa nini anasema wakajionyeshe kwa makuhani? Maana akifika kule wakitakasika, sawa na Walawi 14:4 hadi 32, zilikweko alama na za kutoa sadaka, ukitakasika kama uthibitisho na kutangaziwa msamaha. Huyu aliyenyanyapaliwa ambaye na yeye amejinyanyapaa, wakaheshimu maelekezo. Na wakiwa hivyo siku moja tulikuwa mara fulani, mtu aliposhinda kuheshimu maelekezo ya daktari, daktari akamwambia, huyu mtu alikuwa na changamoto ya kuharisha. Na alipokuwa na changamoto ya kuharisha akamwambia, na huyu alikuwa ni bonge la mtu. Sasa daktari akamwambia, kidonge hiki kimoja kitakusaidia. Na kwa kutoheshimu maelekezo ya daktari, daktari amesomea, ni mtaalamu, alipopima hali yake akaona kidonge kimoja na uzito wake vitafanana. Yeye akaona hawezi akameza kidonge kimoja, akaona nafuu ameze vidonge vitatu. Baadaye akakuta ile ngoma ndo imebuma kabisa. Akaenda tena kumwambia kwamba sasa hivi yani magogo hayatokei vyovyote vile. Akawa ameleta ni tatizo lingine, kisa hakuheshimu maelekezo ya daktari. Hawa wameheshimu maelekezo na ametimiza. Na mpenda mtu mmoja, na alipotakasika akarudi. Na huyu aliyerudi ni yule aliyenyanyapaliwa na wanaojihesabia haki. Hawa tisa ambao ni Wayahudi wakaona ni stahiki zao, lakini huyu Msamaria ambaye haonekani kama ni mtu akarudi kumshukuru Bwana. Maanake aliona aliyotendewa, amerudishiwa heshima, amerudishiwa utu, amerudishiwa hali ya kuweza kwenda kuzalisha. Maanake mtu akiwa katika hali ya udhaifu anashindwa hata kuzalisha, maana amekuwa katika hali ya udhaifu. Maanake umaskini unamwandama. Huyu akarudi kumshukuru Bwana. Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 28, na ukianzia ule mstari wa 4, anasema utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, mshahara ukiongezeka, ng'ombe ikiongezeka, nyumba ikiongezeka, na kila kitu kikiongezeka, moyo wako usiinuke na ukasema nguvu zangu na uwezo wangu ndivyo viniwezeshavyo kupata utajiri, bali utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Moyo wa shukrani kwa Mungu. Kanisa la Mungu, Mungu atujalie moyo wa shukrani. Nilienda mara fulani nikasema, ni nani ambaye anaweza kumshukuru Mungu? Nani amewahi fikiri? Wewe ni shahidi, hata kisu mnachokatia nyanya, mnachokatia vitunguu, mnachomenyea ndizi kinaisha, lakini wayo wako na mikono yako haiishi. Wewe ni shahidi, hata jembe unalotumia, hata tairi za gari mheshimiwa zinaisha, lakini nyayo zako haziishi. Ni nani hata enzi zile tunatembea pekupeku bado nyayo hazikuisha? Ni nani anaweza kumshukuru Mungu kwamba hata nyayo zangu hazikuisha? Wametembea miaka 40 nyayo hazikuisha. Kama jembe la trekta linaisha, matairi yanaisha, kisu nachokatia vitunguu kinaisha, lakini nyayo zako haziishi, wala kiganja hakiishi. Ni nani anaweza kumshukuru Mungu? Moyo wa shukrani kwa Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametendea.
Huyu Msamaria akarudi kumshukuru Mungu, maanake aliona matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Mungu atupe neema kuwa na moyo wa shukrani na kuheshimu maelekezo. Naamani alipoelekezwa akawa anabisha, akatamani mambo makubwa ili aelekezwe. Mungu hana njia moja ya kutusaidia. Mungu sio wa kukaliliwa. Mungu ni mpya kila siku. Mungu si wa mazoea. Na ndio maana ni nani hata binti wa kazi, kijana wa kazi, unafikiri anaweza kukupa kitu cha maana na ukakidaka? Huyu binti wa kazi anatoa neno la heshima katika malango ya huyu jemedari. Ni mpambanaji wa vita, lakini ukoma umemtandika, na anapopewa maelekezo namna ili apokee uponyaji, akawa nabisha, akaambiwa ungepewa mambo makubwa si ungeheshimu, lakini mbona mambo madogo unadharau? Watumishi wa Mungu, Mungu atupe neema kuheshimu maelekezo. Mungu atupe neema kutofanya Mungu ni wa mazoea kama na njia moja ya kutupa majibu. Mara fulani nilisema hata kama mtu ana roho mbaya, nimependa kuna watu fulani wameimba, e Bwana teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Oh, Mungu aweze kukutetea, maana anaposimama kuweza kupigana na maadui zako hana njia moja. Hata kama maji yanayokuja kwako, mtu mwingine mpira akakufanyia roho mbaya, akaukanyaga, akaharibu bomba. Oh, Mungu aletaye mvua akuletee mvua, maji aweze kukufikia ili uweze kumshukuru. Moyo wa shukrani kwa Bwana. Ni nani hivi umewahi fikiri ulipolala hukuachia magogo pale kitandani? Umewahi fikiri? Umewahi fikiri kwamba ulipolala hukuachia magogo kitandani? Kila mtu ana kitu cha kushukuru, ila unachoshukuru vimetofautiana. Njia hiyo hiyo iliyopita wengine hawakufika walikokuwa wanaenda. Wodi hilo hilo lilolazwa wengine hawakutoka. Lebo huko huko ambako ulienda ukarudi na mtoto na kicheko, wengine mtoto hakurudi wala mama hakurudi. Tunalo neno la kumshukuru Mungu. Watu wengine walipokuwa na madeni walijinyonga, wewe ukajitahidi ukaongezewa muda na riba juu ili ulipe madeni. Wengine amejinyonga na madeni kibao, na wengine amekimbia miji kwa ajili ya madeni, na wengine ametoka nje ya malango yao hajavaa nguo maana amechanganyikiwa. Ni nani ambaye hajawaifiwa kama si Mungu? Hata ulipofiwa na mchumba na baba na mama na mtu anayekusomesha, lakini bado hukukosea kupanda gari, ukapanda gari ambayo inaenda kwenu, pamoja na changamoto ulizonazo, hujawahi kosea kuingia kwenye nyumba ya kwako, bado unaingia kwenye nyumba ya kwako. Huyu ndiye Mungu tunayepaswa kurudi kwake kumshukuru. Oh, moyo wa shukurani utatujalia afya njema. Moyo wa shukurani utatupunguzia maraumu. Moyo wa shukurani utatuongezea hali za uzalishaji. Wako watu wanalaumu toka asubuhi mpaka jioni. Ukijaa laumu utakufa kabla ya wakati. Ukijaa laumu hutashiba chakula. Ukijaa laumu uwezo wa kufikiri utapungua. Mungu atupe neema, moyo ya shukurani pamoja na ulionayo na changamoto ulizonazo, lakini Mungu akupe neema, moyo wa shukrani. Huyu Msamaria alipoponywa ukoma akarudi kwa Yesu, akapiga magoti, akashukuru, akasema wale tisa wa wapi? Wako watu wamejihesabia haki kwamba wanastahili, ni wenyewe penyewe, lakini yuko mwenyewe penyewe aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ambaye ni Yesu Kristo. Wako watu maeneo kadhaa ambao wanafikiri wasipokuwapo wao vitu havisogei. Yuko Yesu ambaye anasogeza vitu, na ndiye huyu Huyu Msamaria akarudi. Lakini wale 9 waliofikiri ni wenyewe, Yesu anasema wao wapi? Ni roho ya kiburi, ni roho ya jeuri, ni roho ya majivuno. Oh, ndani ya madhabahu hii. Mungu atupe neema, moyo wa shukrani, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kusikiliza watu, moyo wa kusaidia watu, moyo wa kumjua Mungu. Hana njia moja, ana njia nyingi za kutusaidia. Na huyu Mungu ambaye tunanyenyekea kwake anaweza akatusaidia. Tusijihesabie haki, bali tumheshimu Mungu, na mioyo ya shukrani itaendelea kutuinua kwake, na mioyo ya shukrani itaendelea kutambua mchango wa watu wengine. Ukila ukishiba, usimsahau Mungu. Wale wenye kishindo, wale wakoma, pamoja na kuvurugwa, lakini tumaini lao lilikuwa kwa Bwana. Mithali 3:5-6 imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Manake mapito yamepinda, lakini yuko Yesu ambaye tukimtumaini yeye, akili zetu zipo zina ukomo, lakini yeye tukimtumaini anatuwezesha. Ndiye ambaye ametuwezesha hapa. Wako wachungaji wamelala waliokuwepo kwenye ushirika huu. Wako Wakristo wamelala waliokuwepo kwenye ushirika huu. Mungu azikumbuke familia za wachungaji waliolala. Endeleeni kumtumaini Mungu hizo familia za wachungaji. Wakristo ambao tulikuwa tunawategemea mahali hapa, Mungu azikumbuke hizo familia. Wakristo tuliopo mahali hapa, pamoja na hali ya uchumi kuyumba, mtumainini Mungu. Kwenye kitabu kule ofisini nimeandika Wafilipi 2:1-4. Kila mtu amwone mwenzake ni bora kuliko yeye. Kila mtu asiangalie mambo ya kwake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine, katika jina la Yesu. Amen. Tutaimba Mungu amenihurumia. Ni 180. Na ni wapi Mungu amekuhurumia? Ni wapi ambapo utaona tendo hili ni kubwa sana huku stahili? Hebu Mtanzania mwenzangu, hebu Moravian mwenzangu, tafakari huruma za Bwana, umshukuru Mungu. Simaanishi upitii changamoto, lakini hebu Mungu atupe neema kuwa na moyo wa shukurani kwa Mungu. Utakuta mwili kama una oil, kama una grisi, lakini bila shukurani ukijaa laumu, kama chuma kina kutu na kitavunjika. Lakini kama utakuwa na moyo wa shukrani, ni kama oil grease kwenye chuma, inakuwa laini, haisagiki. Kwa hiyo ili tusichakae, maana kama umejaa malaumu utapakaa mafuta kama umepakaa majivu. Kwa nini? Maana sura yako itajaa kukunjamana. Utamuona kila mtu kama anakuchukia. Kwa nini? Umejaa kulaumu. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani, hata kama hujala, tabasamu la nguvu, maana moyo wa shukrani utakuwezesha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuwa na moyo wa shukrani ili mwili uwe mwepesi. Hata kama unakauka ni kuvae, lakini ukiwa na moyo wa shukrani una vikali vilivyothibitishwa na wanaothibitisha vikali katika jina la Bwana. Mungu amenihurumia, tusimame. Mungu amenihurumia. Tendo hili kubwa sana. Nasema ni huruma tu, huruma tu. Asante. Naomba kila mmoja abaki mahali Alipo Kristo, umetutendea mengi. Hata tulipolala ulituamsha, hata tuliposafiri majini, nchi kavu na angani ulituwezesha. Tulipoumwa e Bwana ukatuponya, tulipofiwa e Bwana ukatawala ufahamu wetu. E Bwana, tumelaumu wazazi wetu, tumelaumu watoto wetu, tumelaumu wanaotulea. E Bwana, hatukuona wema wako, tumejihesabia haki, hatukutambua michango ya watu wengine. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, utujalie mioyo ya shukurani katika jina la Yesu Kristo wanaote hai. E Mungu, utusaidie kushukuru kwa ajili ya mema unaotutendea, kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu Kristo wanaote hai. E Bwana, pamoja na mema haya unaotutendea, wako watu walio wadhaifu ndani ya ibada hii, natamka uzima, natamka afya. Wako watu waliochoka ndani ya ibada hii, natamkia nguvu katika jina la Yesu Kristo wanaote hai. Wako watu ambao Bwana wamenyanyapaliwa. E Mungu, utupae heshima, wape heshima walionyanyapaliwa, waliokataliwa, waliofutwa katika jamii zao. Baba, nawaombea kibali, nawaombea neema, nawaombea heshima katika jina la Yesu Kristo. Wanaolia Bwana, maana amechoshwa na kusie Bwana, unawakaribisha wote, unawakaribisha mabinti, unawakaribisha vijana, unawakaribisha baba, unawakaribisha wajane, unawakaribisha yatima. E Bwana, wako watu hawajasikilizwa, wewe ni Yesu unayesikiliza wote. Wasikilize wasiosikilizwa, wanapolia sikia kilio chao, wanapokuita uwaitikie katika jina la Yesu Kristo wanaote hai. Imeandikwa, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ukonga wakikuita e Bwana ukasikie, Ukonga wakikuita ukasikie, Ukonga, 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 Ukonga. Ikumbuke Ukonga, ikumbuke Ukonga e Bwana, ikumbuke Ukonga. Wakikuita e Bwana usikie, ukatende, usikawie, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa miaka hii 41 kwa kazi iliyofanyika kwenye madhabahu hii, na wako watu waliolala e Bwana, wachungaji kwa Kristo wamelala e Bwana, ziko sadaka zao kwenye madhabahu hii. Kumbuka familia zao, kumbuka watoto wao, kumbuka wazazi wao, wakumbuke Bwana watumishi wako waliotenda kazi miaka hii 41. Baba, wakumbuke, wako watu watakaoiendeleza, wape uhai mrefu, wape afya njema. Ukonga pokea uhai, Ukonga pokea afya, Ukonga pokea kibali, Ukonga pokea neema, Ukonga pokea ustawi, Ukonga pokea amani, Ukonga, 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 Ukonga. Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana. Iweko Ukonga, iweko Ukonga, iweko Ukonga, iweko Ukonga, iweko Ukonga, iweko Ukonga. Oh. Oh, amani yako, amani yako, Mungu wa amani, Mungu wa baraka, Mungu wa neema. Litunze kanisa lako, litunze kanisa lako, watunze watumishi.
Katika jina la Yesu.
Oh.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia Bwana kuomba kwetu. Ukatutendee sawa na fadhili Ponya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo, mfalme Bwana Mungu aliye hai. Asante kwa neema yako Mungu iliyoachiliwa kwetu. Tunayapokea hayo yote Mungu, uweza na nguvu zako kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.